Tumeshaandika wote hivyo eh? Kuna faida nyingi sana katika eneo la kumcha Mungu, wana wa Mungu. Kwa mfano, chukua hii, kama umeshaandika somo, andika kitabu tunachoanza nacho katika eneo la pili, kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 28 mstari wa kwanza. Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa kwanza. Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa kwanza. Pale aliyefika tunaweza soma. Na mnasema, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Na baraka hizi zote zitakujia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani. Utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa nyama wako wa mifugo na maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Utabarikiwa uingiapo na utabarikiwa utokapo. Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika gara zako, na mambo yote utakayotia mkono wako, na atakubarikia katika nchi ya kupayo Bwana Mungu wako. Bwana atakuweka uwe taifa takatifu kwake, kama alivyowaapia, utakaposhika maagizo ya Bwana Mungu wako na kutembea katika njia zake. Na mataifa yote ya dunia watakuona umeitwa kwa jina la Bwana, nao watakuwa na hofu kwako. Bwana atakufanya uwe na wingi wa uheri katika uzao wa tumbo lako na uzao wa nyama wako mifugo na uzao wa nchi yako, katika nchi Bwana aliyowapia baba zako kwamba atakupa. Atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake, na kwa kubariki kazi yote ya mikono yako. Nawe utakopesha mataifa mengi, wala hutakopa wewe. Bwana atakufanya kuwa kichwa wala si mkia, nawe utakuwa juu tu wala hui chini, utakaposikiza maagizo ya Bwana Mungu wako nikuagizayo hivi leo, kuyaangalia na kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naam, zile zote umesikia zimetajwa pale ni faida za kumjua Mungu. Wapendwa wana wa Mungu, hakuna mtu aliwahi kumjua Mungu na maisha yake yakabaki kuwa duni. Unapomjua Mungu, Mungu lazima abadilishe historia ya maisha yako. Ulikuwa ni mtu kutambulika mahali popote pale, kujulikana, lakini unapomjua Mungu, Mungu anakufanya uwe nyota ing'aayo. Wale hawakujua watatamani kukujua. Wale ambao kusikia habari zako, masikio yao yatawasha, yatatamani kusikia kukuhusu wewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hizi ni faida za kumjua nani? Mungu.
Mungu.
Katika ukoo wa mzee Yese hakuna mtu alijua ukoo ule, lakini kijana mmoja aliyemjua Mungu kutoka kwenye ile familia ndiye aliyefanya ukoo wa mzee Yese kutambulika, ndiye aliyefanya leo tunamjua mzee Yese alizaa mfalme. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kijana mmoja tu wa kudharaulika aliyekuwa anafanya kazi za wasiosoma, anakaa kuchunga porini huko. Siku moja, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Siku moja akiwa katika kuchunga kwake, Mungu akamsikizisha kuhani wake sauti Samuel, anamwambia katika nyumba ya Yese kuna mfalme nimejichagulia, nenda hapo, tie mafuta atawale juu ya Israeli. Katika taifa la Israeli huenda ndoto yao kuwahi kuwa na ndoto ya kuja kutawaliwa na kijana mdogo, lakini Mungu akiamua, haangaliwe ni mdogo, haangaliwe ni mwanamke, haangaliwe ni kijana mdogo, haangaliwe ni mzee. Akiamua Mungu jambo lake ameamua, hakuna wa kusema hapana Bwana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Hata kuna wakati mwingine nilikuwa naongea hata na mambo ya watu wa siasa, nikasema angejikita kwa Mungu, utawala wao ungekuwa ni utawala wa kudumu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wangejikita upande wa Mungu, wewe diwani, wewe waziri, wewe mbunge, wewe rais, wajikite upande wa Mungu, utawala wako hautakuwa na mpinzani kamwe. Kwa nini? Kwa sababu aliyekupa kura ni Mungu, aliyekuchagua kabla ya wanadamu ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hizi ni faida za kumjua Mungu. Utakuwa kichwa na wala sio mkia, utakuwa wa kwanza na wala sio wa mwisho, utakuwa juu tu wala huwi chini. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tulipoishia jana, tulikuwa tunazungumzia habari ya watu kuomba. Nakumbuka, si ndivyo eh? Watu kuomba. Nikasema hatuishii tu kumjua Mungu peke yake. Wapendwa, tunapomjua Mungu kuna vitu vinavyoweza kutufanya tukaishi na huyo Mungu tuliyemjua. Kuna vitu muhimu ambavyo vinaweza kutufanya kuishi au mahusiano yetu na Mungu yakawa ni mahusiano ya kudumu. Vitu vinaweza kutufanya tukaishi na Mungu karibu ni kama vifuatavyo. Namba moja, nilisema tunapomjua Mungu, namba moja, lazima uwe mtu uliyejawa na neno la Mungu ndani yako. Neno la Mungu lijae kwa wingi ndani yako. Tukatumia kitabu cha Wakolosai sura ya 3 mstari wa 16. Wasema neno la Kristo na lijae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Wakolosai. Unaona, neno la Mungu likiisha ndani yako, kama halipo, shetani atatafuta neno la kuweka ndani ya mtu huyu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ndio maana moyo wako hakikisha unapomjua Mungu, hakikisha moyo wako unauweka bize sana kwenye mambo ya Mungu. Mambo haya mawili ishi nayo, haya ni muhimu sana. Haya muhimu sana. Namba moja, Mungu. Namba mbili, pambana na mambo yanayoweza kukuletea faida kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Usipambane wala kushughulika na kitu ambacho kinaweza kikawa sababu ya wewe kula hasara kwenye eneo lolote lile. Pambana, moja, Mungu. Mbili, mambo yanayoweza kukuletea faida kwenye maisha yako. Kama ni kazi, pambana kwenye kazi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna watu nilikuwa nawaambia hivi, makanisa ya leo na dunia ya leo, watu wengi tuko nao makanisani, lakini maisha yao hayabadiliki. Maisha yao hayabadiliki. Kwa kanisani mtu ana mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, sita, saba, nane, 10, bado hana chochote na maisha yake ni magumu kweli kweli. Unafikiri kwa nini? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Hii ni kwa sababu watu kwanza wako na Mungu ni kama wapo kiliturujia. Kiliturujia tunajua ibada zao zote ni za kiliturujia, si wanaenda labda kwa roho wakamtafute Mungu kwa roho, wanaenda kwa mazoea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alafu wengi wameaminishwa sana katika neno muujiza bila kazi. Haleluya.
Amen.
Hii imefanya watu wengi kuwa na umaskini wa kudumu hata makanisani. Utajiri ambao wamefanikiwa kuumiliki ni ule wa kunena kwa lugha peke yako. Rabaseketeri mandararose rimamba pakotekeseketeri papatararose. Kifika muda wa sadaka hana hata mia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini kumbe wote tunanena kwa lugha huku tunapambana na nini? Tunafanya kazi. Tunanena kwa lugha huku tunafanya kazi. Umepata mchungaji anayejishughulisha halafu anamtumikia Mungu, huyo ni mchungaji wa kweli. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Wachungaji wengi wanaweza kubadilika ni kwa sababu ya kutokufanya kazi. Hana kazi, atahubiri nini? Njaa inamuuma. Atajikuta ameanza kudanganya watu, anza kutabiria watu uongo. Oh, Bwana asema nyuma ya nyumba yenu pale kuna mti. Mti gani? Mti gani? Njaa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa tunataka tutengeneze kundi la wanaomjua Mungu kwa faida. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni kundi la wanaomjua Mungu kwa faida. Unajua hata baraka yenyewe ya Mungu ameiahidia katika kazi. Anasema nitakubariki pamoja na kazi ya mikono yako. Hakusema nitakubariki ukiwa umekaa, na akasema mkono wa mwenye bidii ndio utakao tawala. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bali mvivu atalipishwa kodi, tabaki kulialia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tabaki kulialia.
Amen.
Moja, nilisema Neno la Mungu likae kwa wingi ndani yako. Kama ni kuimba, moja ya vitu vinavyochangia uwepo wa Mungu, uhusiano wako na Mungu kudumu, ni neno la Mungu. Kitu cha kwanza, neno la Mungu linapokuwa ndani yako, unakaa karibu na neno la Mungu. Hii inachangia mahusiano yako kudumu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Katika neno la Mungu siingize neno la dunia. Haleluya. Hivi una taarifa kwamba kuna watu waliookoka wengi leo wanaimba miziki?
Amen.
Utakutana naye barabarani anaimba miziki, anaimba miziki. Kama kwaya, kama maabudu, kama sifa zinaweza kuvuta uwepo wa Mungu, je, zile zinazotaja matusi zinaweza kuvuta uwepo wa nani? Na unapoimba ile, manake shetani anapata nafasi ya kukamata moyo wako. Na ndio maana ukashangaa kuona makanisa mengi leo, aliyedondoka pepo leo utamwona kesho kidondoka, aliyedondoka kesho kutwa utamwona tena kirudia kudondoka. Najiuliza imekuwaje? Bado moyo wake wote mzima hajamkabidhi Mungu. Kipande kipo kwa shetani, kipande kipo kwa Mungu. Na tena kipande cha Mungu ni kidogo sana. Kipande cha Mungu ni pale anapokuwa kanisani. Akitoka nje ya kanisani, yeye ni wa shetani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hivyo Mungu anashindwa kuingia mahali ya kukaribishwa. Unakumbuka katika Ufunuo anasema, nasimama mlangoni nabisha mlango, mtu akinifungulia mlango nitakaa ndani yake, nitaishi naye, nitatembea naye. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa kama mtu huyo hajafungua mlango, kinachokuja kutokea, hajafungua au kafungua kidogo, kinachokuja kutokea, ulinzi wake hautakuwa mkubwa, hautakuwa mkubwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wengine amemfungulia Mungu mlango upande wa chakula tu, chakula tu. Akiwa anakula ndio anasali, akimaliza kula hakuna ibada. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kazini hakuna ibada. Na shetani naye, wapendwa, huwa anatafuta eneo ambalo lina uwazi, ndio anaingilia pale. Hujaombea familia, anaingia pale. Hujaombea mume wako, anaingilia pale. Hujaombea mkeo, anaingilia pale, anaharibu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unafikiri shetani ana furaha kuona wewe uko hapa unanena ramasekekekete? Haya ni matusi makubwa, unamtukana shetani. Ndivyo pakotesekekete rikapakapakate, unaitukana kuzimu yote. Kuzimu ina hasira na wewe. Sasa wanatafuta ni wapi itamkamatia huyu mtu, ni wapi, ni wapi? Anawinda, huyu mtu anamjua Mungu, lakini marafiki zake wakubwa ni wale wasiomjua Mungu. Nitawatumia wale wale kumuumiza, kuingiza vitu vyangu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anawatumia wale wale marafiki, wanainuka, wanabadilika, wanafanya vitu. Unapokasirika, tunapofungua mlango wa hasira, Biblia inasema hasira hukaa vifuani mwa wakina nani? Wapumbavu. Na mpumbavu ni mtu wa namna gani? Ni mtu asiyemjua Mungu. Ukisoma kwenye Zaburi pale 14 mstari wa kwanza, asema mpumbavu amesema moyoni mwake hakuna Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana mpumbavu ni mtu asiyemjua Mungu. Sasa umekuwa na hasira. Ukipata hasira, hapo ndipo ambapo shetani anapatumia kuingia kuingiza vitu vyake. Utashangaa tu kesho pressure. Unashangaa unakakaka kisukari. Unashangaa unakakaka sisi ugonjwa wa namna gani? Inanuka matatizo matatizo, mara kazini fikisu zinaanza kazini, mara umefukuzwa, umeachishwa kazi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Moja ya vitu, uwepo wa Mungu pia unalindwa wapendwa. Uwepo wa Mungu unalindwa. Mungu anatulinda, lakini sisi wenyewe tunatakiwa kumlinda akiwa ndani ya mioyo yetu. Kuna vitu vinavyoweza kumtoa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nimewahi kuingia nyumba ya mama mmoja fanya huduma, nikakuta nao sabufa nzuri kubwa, anao TV kubwa nzuri, vile alivyokuwa ameweka watu wanaangalia, ni vitu vya ajabu, ni miziki ya kidunia ndio kaweka. Nikasema hivi, mamangu, kile kinafanya matatizo yaondoki, mashida makelele yaondoki, ni hiki ninachokiona mbele yako. Vunja. Ukiona watoto wanapenda sana na wamelelewa sana katika hayo, hawataki kuondoka katika hayo, kamata kama ni CD vunja, ile iliyowekwa matakataka yale, vunja, tupa kule. Kama ni flash ficha, Futa yote matakataka yote, weka gospel. Anayetaka kuangalia TV angalie gospel. Hataki gospel angalie kama ni nyimbo za injili, kama ni mahubiri angalie mahubiri. Hataki basi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Vinaita uwepo wa shetani, matatizo yote yatahamia pale. Ile itakuwa ni hekalu la shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyumba ile inakuwa ni hekalu la nani?
Amen.
La shetani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini unapoweka mipaka kwamba mimi ninaye Mungu, kinywa changu hakitanena sifa kwa ajili ya shetani kamwe. Kinywa changu kitanena sifa za Bwana. Unakumbuka katika Wakolosai nilisema wakifundishana na kuonyana kwa zaburi na tenzi za rohoni, huku mwakimwimbia nani? Bwana. Tenzi za rohoni wanazoimba wenzenu kule nje ni hatari. Nakwambia mtu kaokoka, unamkuta amekomaa tu anaimba bia tamu, bia tamu, bia tamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bia tamu, bia. Kaokoka huyo. Ni roho, maneno ni roho. Kile unachokisifia kitakuja kitengeneze kitu fulani hivi ambacho hakitakuacha salama maisha yako. Tamu. Utaanza tu tamu tamu tamu. Sasa hiki kitamu siku moja utatamani kukionja. Ukionja ndio kuisha habari yako. Ukienda ndio haurudi tena. Biblia inasema ni heri wasingelijua njia ya haki kuliko kuijua kisha kuiacha ile amri takatifu waliopewa. Kwa maana itatukia kwao ile methali ya kweli ya kwamba mbwa anayerudi matapiko yake mwenyewe, au nguruwe aliyeoshwa amerudi kugaagaa matopeni tena. Maana hali ya mtu huyu itakuwa ni mbaya kuliko ile ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mshukuru Mungu kwa sababu upo kwenye neema ya wokovu. Dunia imejaa matakataka ya kila namna, imejaa maumivu, mateso ya kila namna. Mshukuru Mungu na umtukuze kwa ajili ya hilo. Umeipokea neema ya wokovu bado asubuhi. Mshukuru Mungu kwa ajili ya hilo. Tunapoelekea ni pabaya, wapendwa. Moja ya vitu vinavyoweza kutulinda sana katika safari hii, moja, neno la Mungu liwe kwa wingi ndani yako kuliko maneno ya watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maneno ya watu ni wengi sana na mengi sana, ya walioshindwa ni mengi sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unakutana na mtu anakuambia, hey, mimi nilikuwa mwimbaji kanisani, nilikuwa nikisimama wingu linashuka, sasa hivi ni mlevi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama akiaga na neno nilikuaga. Usiige mienendo yake. Na tena mtu kama huyo ukikaa naye usimpe nafasi aongee sana. Wewe ndio uwe muongeaji sana kuliko yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukimpa mtu aliyepotea njia, ukimpa nafasi ya kujieleza au kuongea sana mbele yako, atakuchota. Kuna roho itaingia kupitia mazungumzo yale, itaingia ndani yako. Ikishaingia utaanza kuwa kama yeye. Kilichomkengeusha yeye kitakukengeusha wewe kupitia yeye. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haujawahi kuaminiki kwamba kuna roho zinaingia kupitia mazungumzo. Wakati nikiwa gizani kule tulikuwa na vitabu vyetu kabisa. Kitabu kimpa mtu kusoma kile kitabu, kitabu cha majini, kitabu cha wachawi, akisoma tu kile, akisoma tu kurasa wa kwanza muhimu na wa pili, kuna roho imeshaingia ndani yake. Kuna roho tayari imeingia. Kuna kundi la mapepo limeingia kupitia kusoma, kupitia mazungumzo, kupitia kutamka, imeshaingia roho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hiyo ni moja, neno la Mungu. Mbili, maombi. Mbili, maombi. Jitahidi kuomba. Jitahidi kuomba kama nilivyosema jana. Neno la Mungu jana nilisema ni mbegu. Maombi ni maji. Imani ni mizizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili mti ukamilike wote ustawi, lazima vitu hivi vitatu viweko mahali pamoja. Mbegu iwe ilipandwa ya huo mti, maji yawe yalinyunyiza kwa yule mti, mizizi iwe ilitokea, ndio utaona mti unachipua, unakuwa hai. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Namba mbili, maombi. Lazima tuombe. Tukasoma jana kitabu cha Injili ya Luka sura ile ya 18 mstari wa kwanza. Anasema imewapasa kumwomba Mungu siku zote na wala wasikate tamaa.
Tukatolewa mfano kwa habari ya mtu yule kadhi dhalimu. Hasa palikuwa na kadhi dhalimu katika mji fulani, alikuwa hamchi Mungu. Huyu kadhi dhalimu, kadhi sio kazi ya kufanya, kadhi ni mtu mwenye cheo cha udiwani. Asema alikuwa hamchi Mungu wala alikuwa hajali watu. Na katika mji ule palikuwa na mjane maskini mmoja, alikuwa akimwendeendea mara kwa mara na kumwambia, nipatie haki na adui wangu, nipatie haki na adui wangu. Naye kwa muda alikataa, alafu baadaye akasema, japokuwa mimi simchi Mungu na wala sijali watu, lakini kwa habari ya mwanamke huyu nitampatia, sinichoshe kwa kunijejea daima. Alafu Yesu pale chini anarudi anasema, tazameni asemavyo huyu kadhi dhalimu. Je, Mungu naye si atawatendea hao wanaomlilia mchana na usiku? Si atawapa haki yao? Naye ni mvumilivu kwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lazima tumsumbue.
Amen.
Miongoni mwa watu ambao wanapenda kusumbuliwa kweli kweli duniani ni mmoja tu, Mungu. Mungu anapenda kusumbuliwa. Msumbue kweli kweli, omba. Hili neno si mara moja katika maandiko matakatifu, ni mara nyingi. Omba, omba. Unatembea hatua 3 2 3, omba. 4 5, omba. 6 7 8, omba. Yaani hatuwezi kupita vitabu vitatu vingapi vya Injili bila kukutana neno omba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukifungua Mathayo, hujatembea ufike mbali, Mathayo 7:7, omba. Hujafika mbali, Mathayo 11:28, leteni mizigo yenu kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Leta mizigo yako. Hujaenda mbali kwa Injili ya Yohana pale sura ile ya 14 mstari wa 13 na 14, asema nanyi lolote mtakao niomba kwa jina langu nitawafanya, nitalitenda, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana na Mwana ndani ya Baba. Lolote mtakalo niomba kwa jina langu nitalitenda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lazima uombe. Hiyo ni namba 2. Namba 3, lazima tuwe na imani. Mwingine anaweza kujiuliza, imani ni nini? Imani ni nini na ninaipataje? Imani ni nini na ninaipataje? Imani inapatikana katika mambo yafuatayo. Namba 1, kitabu cha Waebrania sura ya 11, Waebrania sura ya 11 mstari wa kwanza. Hili ni swali, hili ni jibu la swali la kwanza. Imani ni nini? Kuna maswali haya mawili. Andika imani ni nini? Swali la kwanza tutalijibu kwa maandiko. Imani ni nini? Imani ni nini? Halafu swali la pili, Luka mstari 1, andika swali la pili, imani inapatikanaje? La kwanza, swali la kwanza nasema imani ni nini? Swali la pili linasema imani inapatikanaje? Imani inapatikanaje? Swali la kwanza, imani ni nini? Swali la pili, imani inapatikanaje? Sasa tunaenda kujibu swali la kwanza. Swali la kwanza tunaenda kujibu kitabu cha Waebrania, kitabu cha Waebrania sura ya 11. Waebrania sura ya 11 mstari wa kwanza. Mstari wa kwanza. Hii imebeba jibu la swali la kwanza. Waebrania sura ya 11 mstari wa kwanza imebeba jibu la swali la kwanza. Asema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Tunaelewa nikisema hivyo eh? Imani ni kuwa na uhakika. Kuna kitu na kiwaza ndani yako, lakini umeenda kumuomba Mungu, hakijaisha kwenye mawazo, umekipeleka mbele za Mungu. Baada ya kuomba au umekiombea kile kitu, ukimaliza yale maombi, amini umeshakipokea. Hiyo ndio imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Una hakika kabisa kwamba hiki nilichokiomba tayari nimekipata. Hiyo ndio imani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini jibu la swali la pili, jibu la swali la pili, kitabu cha Warumi sura ya 10. Warumi sura ya 10. Warumi sura ya 10 mstari wa 17. Warumi sura ya 10 mstari wa 17. Namna inavyopatikana imani. Inasema imani huja kwa kusikia, na kusikia huja kwa neno la Mungu. Warumi, fungua pale tusome Warumi sura ya 10. Warumi sura ya 10. Nasemaje? Somaji wangu.
Basi imani chanzo chake ni kusikia,
Imani chanzo chake ni kusikia,
na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Na kusikia huja kwa neno la Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wapendwa, kama ilivyo imani ya hii ya kumjua Mungu ilivyo kuja kwake ni kwa kusikia neno la Mungu, vivyo hivyo imani zingine zote zinakujaga kwa kusikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ukitaka kuwa mchawi leo, anza kuwasikiliza sana stori za kichawi kichawi. Yaani wale watu wanaelezea faida za uchawi, kaa nao tu. Hey, unajua ukiwa mchawi unakula hivi na hivi. Hey, ukiwa mchawi unajigeuza nzi, unaingia dukani kwa mtu unachukua hela hivi na hivi na hivi. Kadri unavyoendelea kumpa nafasi na kuelezea faida za uchawi, utajikuta karoho ka uchawi kanaanza kuingia ndani yako. Imani huja kwa kusikia, na ndio maana unatakiwa kuwa na kiasi kusikiliza, katika kusikiliza stori za watu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Stori ambayo unatakiwa kuisikiliza bila kukinai kwa masikio yako ni stori za kimungu. Kwa nini? Kwa sababu zinapandisha viwango vya imani yako, kwa sababu vinaongeza viwango vya imani yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Vinapandisha viwango vya imani. Naam, wapendwa, ni nini faida ya imani? Bwana Yesu asifiwe sana. Nini faida ya imani? Andika ni nini? Andika pale chini. Ni nini faida ya imani? Hilo nalo ni swali. Ni nini faida ya imani? Ni nini faida ya imani? Unapokuwa na imani, unapokea neema ya kuishi kwa kujiamini. Andika, faida ya imani ni kuishi maisha yenye kujiamini. Maisha yenye kujiamini. Hiyo ni faida namba moja ya imani, maisha yenye kujiamini. Niandika namba moja, faida ya imani ni maisha ya kujiamini. Namba mbili, faida ya imani. Namba mbili, andika namba mbili. Hakika, unapata hakika ya maisha marefu. Namba mbili, unapata hakika ya maisha marefu. Hiyo ni namba mbili, hakika ya maisha marefu. Unapokuwa na imani, una hakika ya maisha marefu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Una hakika ya maisha marefu. Nazungumzia imani ya kimungu ya kuamini Mungu. Haleluya.
Amen.
Andika hapo Injili, andika hapo kitabu cha Nabii Isaya sura ile ya 65. Isaya 65 mstari wa 20. Mstari wa 20 mpaka wa 25. Isaya 65 mstari wa 20 mpaka wa 25. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unapata hakika ya maisha marefu. Imani. Wapendwa, mwenye imani hatishwi. Tunaelewana? Hatishwi na homa, hatishwi na taarifa ya kusimamishwa kazi, hatishwi na taarifa ya kufukuzwa pango mahali alikuwa amepanga. Mwenye imani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwenye imani hatishwi. Watatishwa wote, sio mwenye imani. Juzi juzi hivi tulitoa kali kweli kweli. Kuna kijiji kimoja tulienda, wazee wanagombaniana eneo. Mmoja akamchukua jogoo akamnyonyoa manyoya yote akiwa hai, alafu akamvika hirizi shingoni, alafu akaenda kwenye geti la mwenzake akamrushia huko. Alipomrushia jamaa anatoka ndani akutana na jogoo anatembea anaenda ndani kule, hana manyoya, amevaa kadude shingoni.
Yule mzee akaanza kuhangaika, piga simu, piga simu. Nashangaa tu simu zinaita. Nilipopokea simu, mchungaji uko wapi? Niko hapa. Njoo nyumbani. Kamchukua rafiki yangu, twende twende, tukakimbia. Kwenda tukakutana ile tukio, jogoo hana manyoya hata moja. Bwana Yesu asifiwe. Halafu yuko hai. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikamwambia mzee vipi? Asema si wameniletea huyu leo. Angalia. Anatetemeka. Nikasema sasa umeshukuru Mungu, Mungu akuletea mboga. Kwani ulikuwa na mboga wewe leo? Wewe ulikuwa na mboga leo? Asema mtumishi, mboga unaona kabisa shingoni kuna kitu, unasema mboga. Nikamwambia hii mboga hii. Nikafukuzia, akakamata, tukavua kile kidude tukarusha kule, tukachana katikati. Nikamuuliza mwenzangu, unakula uli? Akaniambia, oh, kila na mimi nakula. Nikamwambia sawa. Tukakatiana katikati pale, tukarudi tukamchemsha supu asubuhi, tukajilamba, maisha yakaendelea. Haleluya.
Amen.
Hayo ndio maisha ya mwenye imani. Mwenye imani hakuti hela njia pande 10,000 na akakwepa. Unanielewa vizuri? Mwenye imani. Hilo ni moja. Mbili, nimewahi hivi nilishuhudia ule ushuhuda. Nilikuwa kipindi hicho nilikuwaga pale Eliadi. Nimekaa Dodoma ujue kipindi cha nyuma. Nilikuwa pale Eliadi pale. Sasa siku hiyo tu nimelala ndani, sina kitu mfukoni, yani mfukoni sina hela. Nasikia sauti inaniambia asubuhi naenda mjini. Sasa naendaje kufanya nini mjini? Nasikia tunaenda mjini, naenda mjini. Nikapita ile njia ya airport pale. Pita kwenye majani hivi nikakuta sehemu kuna njia panda hivi, makutano ya njia. Sasa pale katikati kuna mduara wa ndoo pale, alafu ni wamevunja nazi pale, alafu kuna 25,000 imewekwa pale njia panda. Ase watu walikuwa wanakuja wanakwepa ile hela mpaka vichaa. Ndio nikaamini mjini kumbe vichaa kujifanyisha ni wengi sana. Hakuna aliyeokota, wanakwepa hiyo. Nilipofika pale nikasema kama si wewe Bwana ningekuwaje leo. Nikaokota nikatia mfukoni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikaweka mfukoni, hamna hasara yoyote, wale ni wajinga wale. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mikono yako yenyewe tu imetiwa shoti. Ukikamata vitu vya giza vinaharibiwa. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Vinaharibiwa. Sasa nataka kuondoka, nikakumbuka ile nazi ilikuwa haijatumika. Alafu napenda kutafuna nazi. Nikairudia, nikakamata, nikatembea na kutafuna huku naenda. Natafuna huku, nikapita sokoni Majengo pale, nikanunua mchele, nikanunua kanyama na kasoda, nikaenda kuandaa kapilao kangu safi. Nikatafuna. Ona nimechanganyikiwa hapa. Haleluya.
Amen.
Hayo ni maisha ya mwenye imani, hatishwi akatishika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tatu nikamkuta mama mmoja bundi amelia karibu na eneo la kwake pale. Mama anaomba mpaka sauti imeisha. Nasema mtakufa wewe. Bundi si kila bundi ni bundi wa kutumiwa na shetani. Bundi wengine anakuja kusaidia kusifu, umelala bila kusifu. Bundi anakuja pale kuja kumsifu Mungu, kukukumbusha kwamba unatakiwa kusifu.
Mm.
Unaelewa lugha za wanyama. Muda mwingine anasema Mungu ni mkuu. Wamekoma tu ushindwe, ushindwe. Anamsifu Bwana.
Amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Wengine anatuma kuja kusaidia kusifu Mungu.
Ndio.
Mm.
Si kila bundi anaweza kutumiwa na wachawi.
Mhm.
Alafu wachawi hawana mamlaka hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Yaani wewe ukiwa mwana wa Mungu unatakiwa kuamini kwamba mazingira yako yote mahali pale unaishi kuna ulinzi wa Mungu. Masaa 24 kuna ulinzi wa Mungu. Lale amke, iko nguvu ya Mungu inakuzunguka pale. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nasema mama amelia, ameomba kweli kweli mpaka sauti imeisha, ameomba. Nikamwambia mama, sikiliza. Kuna viumbe vingine Mungu anaamua kukusaidia. Umekosa nabii wa kuja kukutabiria kitu kuhusu uzao wako. Mungu anaamua kutumia hata kiumbe tu. Ukashangaa hata bundi anakuja kutabiri pale, wanao watasoma mpaka chuo kikuu. Umekoma tutoka pepo kwa jina la Yesu. Kataa unabii. Tulia, mshukuru Mungu. Vitu vingine mshukuru Mungu. Wanakuja kutabiri hao. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wengine unabii Mungu anaamua kutumia wanyama, ndege kuja kutabiri vitu kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuja kutabiri. Mimi siku moja ilikuwaga zangu hizo, siku moja nimemuomba Mungu, Mungu naomba kila ikifika saa 9 kamili usiku niamshe niombe. Aligusia kidogo mtumishi juzi jana, sio alikuwa anaongea pointi gani? Sasa kila ikifika saa 9 kuna ndege alikuwa anakuja anagonga dirishani, anagonga. Naamka, toka pepo kwa jina la Yesu. Siku moja nikiwa nakemea, nikasikia roho ikiniambia angalia saa. Nilipoangalia saa 9 kamili, niliomba toba. Haleluya. Niliomba rehema, Mungu naomba unisamehe.
Sikujua kuwa ni message yako unaniamsha, ni ujumbe wako huu unaniamsha, umetuma kuja kuamsha. Mungu anatumia viumbe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo kabla hujakemea uliza hiki ni cha nani? Hiki ni cha nani? Ukiona roho yako inagoma, roho inagoma, unakemea maombi makavu, hicho ni cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hicho ni cha Mungu. Kumcha Mungu kuna faida wapendwa. Haleluya.
Amen.
Faida za imani nilisema, faida za imani, faida ya mtu mwenye imani, faida ya mtu mwenye imani. Moja, amepewa hakika ya kuishi maisha marefu. Mbili, tatu, tulikuwa kwenye hatua ya tatu. Namba tatu, sasa naandika namba tatu, faida za imani, faida ya kuwa na imani. Andika namba tatu. Namba tatu andika hivi: anaweza kuishi na watu wabaya na asidhuriwe. Mwenye imani anaweza kuishi na watu wabaya na asidhuriwe au asipate madhara yoyote. Anaweza kuishi na watu wabaya na bado asipate dhara lolote. Mtu mwenye imani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Alafu nataka msomaji atusomee pale kwenye kitabu kile cha Nabii Isaya sura ya 65 mstari wa 25. Mstari wa 25. Isaya 65 mstari wa 25.
Neno la Mungu linasema,
Ndio.
Bwana Mungu, Bwana sorry. Bwana katika kunena, Bwana mwina simba katika kunena.
Hapo kuna vitu viwili. Isaya 65 mstari wa
5.
25 anasema hivi: mbwa mwitu na mwanakondoo watalishwa pamoja, na simba atakula majani kama ng'ombe, na mavumbi yatakuwa chakula cha nyoka. Hawatadhuru wala kuharibu katika mlima wangu mtakatifu, asema Bwana. Haleluya.
Amina.
Unaposikia mbwa mwitu ni hao watu wabaya.
Sana.
Haongelei mbwa kama mbwa. Mbwa mwitu ni watu wabaya, wachawi, wale wala nyama za watu, Wafrimason, wenye hila, wasiopenda kuona wengine wakistawi. Anasema mnaweza mkaweka sahani yake hapa, sahani yako hapa, au mkala sahani moja, lakini wasiweze kukudhuru. Anaposema talishwa pamoja na mwanakondoo, mwanakondoo ndio wewe unayemjua Mungu. Mbwa mwitu na mwanakondoo watalishwa pamoja, na majani itakuwa chakula cha simba. Bado ushakusikiaga neno watakula jeuri yao? Haleluya.
Amen.
Wakipata njaa wataenda kula wanakokulaga. Njaa za nyama za watu watakula wanakokulaga, haitaguswa nyama ya mteule. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndio maana ya lile somo, ile andiko tulilosoma. Mbwa mwitu na mwanakondoo watalishwa pamoja, na majani yatakuwa chakula cha simba, hawatadhuru wala kuharibu katika mlima wangu mtakatifu, asema Bwana. Wewe ndiyo mlima mtakatifu wa Mungu, hautaguswa. Haleluya. Na ndio utaona sasa katika kitabu cha kitabu kile cha Zaburi ya 125 mstari wa kwanza. Zaburi ya 125 mstari wa kwanza. Asa wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika, wakaa milele. Kama milima inavyoizunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyowazunguka watu wake tangu sasa na hata nini? Hata milele. Mungu anakuzunguka. Wewe kusikia jamaa imba, walitaka nife kwa ajali, lakini hawakujua wema wa Mungu umenizunguka.
Zunguka, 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 zunguka he. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Dada mmoja nilikutana naye nikaa naongea maneno kama haya. Alikuwa ni mwajiriwa katika ofisi fulani hivi kubwa kubwa tu. Sasa kana nisimulia changamoto yake, nikamwambia hivi, nataka tumuombe Mungu. Anasema alikuwa anaheshimika vizuri tu na alikuwa na mpango wa kumpandisha cheo huo mwaka, lakini alishangaa aliachwa yeye akapandishwa mwingine ambaye hata kuwahi kufikiria kwamba angeweza kumpita, akapandishwa mwingine. Alafu yeye heshima yake ikashuka ofisini pake pale, heshima ikashuka kabisa, ikashuka kabisa. Wakati tunaomba, naomba, nikafunuliwa vile viti vyao wanakaliaga kule maofisini vile kuzunguka hivi. Nikafunuliwa vile viti vyao, nikaona pale jirani na yeye, yani pale si unaonaga kuna vile viti napangaga na hapa na hapa na pale.
Yes.
Sasa nikaona kiti cha jirani yake. Yeye nilimuona amekaa kwenye kiti chake, lakini kwa jirani yake nikaona kiti kilikuwa kina mtu. Lakini kafunuliwa kuona mpaka kwenye ile carpet ya kiti chini pale kulikuwa kuna karatasi white paper imeandikwa maneno ya kumkandamiza huyu mtu kwamba atabaki pale pale, hatawahi inuka, hatawahi fanikiwa, atabaki maskini. Maneno nilikuwa nasoma kabisa yanaonekana kama yapo kwenye ubao, yapo chini ya cover ya nini, ya ile cover ya nini, ya siti ya jirani yake. Jina lake limeandikwa ile binti. Nilivyomaliza nikamwambia hivi. Maana nilipopewa hiyo nilisikia ndani yangu naambiwa hivi, hilo uliloliona sio mafumbo, ni kitu waziwazi na kipo. Hata uondoke sasa hivi ukafunue utakutana nacho. Nilipomaliza nikamwambia hivi, sasa kesho uwai ofisini kwako, wai kabla yule jirani yako hajafika. Ukifika pale, angalia stikava ya siti chake inapokaga pale, angalia utaona imeshonwa, angalia utaona imeshonwa hapa pembeni, utakuta imeshonwa pale. Iliposhonwa fumua taratibu, alafu ingiza mkono kule, utakuta kuna karatasi nyeupe, toa. Ukitoa ile karatasi uisome, itakuwa na maneno ya kukuhusu wewe. Ukimaliza ichane chane, tia moto, itakuwa imeisha kesi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizi zote ni faida za kuwa na nini, na ile imani.
Amen.
Yes.
Unapewa macho, unaona vitu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akaenda asubuhi na mapema. Alipofika asema kweli, alipoangalia hapa hivi, hapa nyuma kidogo, pa karibu na kuegemea hapa, akakuta kuna mshono umeshonwa pale. Alipotoa tu nyuzi ya kwanza, ya pili, akaona karatasi ile. Alipoitoa akakuta imeandikwa maneno yale kama nilivyokuwa namueleza. Kachana chana, alivyochana tu. Amekata wiki haikuisha, yule dada akafukuzwa kazi, jirani yake. Yeye ndio akapewa nafasi yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Unapokuwa na Mungu aliyekaa katika nafasi yako kwa hila, anatoka, unarudishwa katika nafasi yako katika jina la Yesu.
Amina, amina.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Amen.
Unarudishwa kwenye nafasi yako.
Amen.
Yako majitu kwenye hii dunia. Yako majitu kwenye hii dunia yana kazi ya kuhamisha watu kwenye nafasi zao, alafu yanawaweka karibu na mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma hapa kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ile ya Ufunuo wa Yohana sura ya pili pale, sura ya pili mstari ule wa mstari wa 13.
Amen.
Mstari wa 13. Kuna watu wapo kwenye hii dunia kazi yao ni kuwahamisha watu wengine. Umekaa, unajua kwenye ulimwengu wa roho kila mmoja na nafasi yake. Pale kama pale ulipokaa pale, hiyo ni nafasi yako. Lakini kuna mwingine naye, yani kama ulivyokaa kwenye hicho kiti ndivyo ilivyo katika ulimwengu wa roho, kila mmoja na kiti chake. Sasa kuna watu kwenye hii dunia kazi yao ni kuwahamisha wengine kwenye nafasi zao. Hajaridhika na nafasi yake, anakubinua, anakuta kwenye kiti na kubinua, kubinua, unadondoka, unaamka, ukiamka hamna kiti, amechukua na unganisha cha kwake na cha kwako, anakalia vyote kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kila kiti cha mwenye kiti kina faida yake.
Amen.
Haleluya. Sasa wewe anachokuja kukifanya baadaye, anakukamata huko huko rohoni, anakusogeza mahali ambapo akikukalisha pale unapata mateso. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 2 mstari wa 13 inasema nini pale?
Neno la Mungu linasema hivi: na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani,
Ndiyo. Na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani,
nawe walishika sana jina langu,
nawe walishika sana jina langu,
wala hukuikana imani yangu, hata katika siku za Antipa
wala hukuikana imani yangu, hata katika siku za Antipa shahidi wangu
mwaminifu wangu.
mwaminifu wangu, aliyeuawa kati yenu hapo aketipo Shetani.
Ndiyo.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Unaona, unaweza ukawa uko na Mungu kweli, unataja jina la Mungu kweli, lakini kama hujajua faida za kuwa na imani, faida za macho ya rohoni. Shetani bado atakuchezea. Maana utakuwa unapiga ile vita yako unayopiga, utakuwa unapiga vita, unarusha mishale pasina target. Unarusha popote tu, mwenzi akirusha ina target, maana nakuona anayepigana na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini unapokuwa na macho, ukisimama rohoni, una imani, ukisimama katika kuomba, kuna jambo linatendeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mahali unahama na kuna mahali unaingia. Kwenye hii dunia wewe acha watu wanaishi maisha ya mateso wewe. Unaweza kukutana na watu, leo nilikuwa naongea mjini na watu fulani hivi nikasema hivi, unaweza kukutana na watu wanatembea barabarani hivi ukajua ni wazima, kumbe maisha yao ni maisha ya wafu, walishakufa kitambo. Wewe ndio unayeona wako hai, lakini ingia kiroho, ni maiti zinatembea, ni misukule inatembea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni misukule inatembea. Kuna misukule ya aina nyingi wapendwa, sio tu kule kuuliwa na mtu na kuwekwa ndani kufanyishwa kazi zake. Wengine ni misukule kwenye kazi zao wenyewe. Ulishakuonaga mtu anafanya biashara kwenye biashara ambaye hajawahi kuonaga faida. Yaani anafanya tu kama msindikizaji wa wafanya biashara. Yaani yupo tu kama ni kwenye biashara yupo tu, lakini hajawahi kuonaga faida yoyote, faida yoyote. Kuna michezo inakuwa imefanyika rohoni. Amebadilishiwa maisha yake hai, yamechukuliwa amepewa mwingine. Alafu maisha mafu ya mtu mwingine ndio kapewa yeye. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kitabu cha Ufunuo Yohana sura ya 3 mstari wa kwanza A na B. Ufunuo Yohana sura ya 3 mstari wa kwanza A na B. Soma pale.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika.
Haya ndiyo anenayo yeye aliye na hizo roho saba.
Haya ndiyo anenayo yeye aliye na hizo roho saba za Mungu
za Mungu na zile nyota saba
na zile nyota saba.
Na yajua matendo yako,
Na yajua matendo yako,
kuwa una jina la kuwa hai,
una jina la kuwa hai, Nawe umekufa.
nawe umekufa.
Umeona? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Jina wanakujua Juma, wanakujua Elizabeth, wanakujua Amina, wanakujua sijui nani, lakini kiroho tukikutazama, wale wanaojua kuangalia rohoni wakikutazama, wanaona maisha yako ni maisha ya mtu alishakufa. Wanaona maisha yako, uhalisia wako, wewe ni maiti nyingine inatembea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ndio nikamkuta mama moja pale Waniwei, hii hapa Dodoma. Mama akakaa kwenye biashara yake anasinzia hivi, duka kubwa anasinzia hivi. Nilipotazama pale juu, si unaonaga pale juu mlangoni wanaandika kuna maandishi ya kukaribisha wateja, labda tunauza nini nini. Nikakuta pale pameandikwa tumefunga, tumehama. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Nikaingia pale kwa yule mama, nasikia tu sauti inaniambia ingia kamsemeshe. Nilipoingia nikamuuliza swali, mama, mbona umekaa mahali pamefungwa na pameandikwa pamefungwa? Au umehamia hivi karibuni? Akaniambia pameandikwa pamefungwa wapi? Nikamwambia si haya maneno yanasomeka pamefungwa, tumehama. Haleluya. Yule mama akasema, ngoja. Anakuja kuangalia, akaniambia huoni maneno haya? Akaniambia hakuna maandiko hapo, hakuna maneno hapo. Hakuna. Mimi nayaona tena kwa herufi kubwa. Nikamwambia sawa. Mzee mmoja alikuwa anapita, nikamwita mzee, ukiona huko mahali wateja wanakupita pita, una biashara, una duka, una chochote unachoshughulika nacho, wateja unaona wanapita wanapita wanapita, ni jambo la kumuuliza Mungu kuna nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Usihangaike, ni jambo la kumuuliza Mungu kuna nini. Wateja wao wanaona, wewe huwezi ona peke yako, lakini wenzio wanaona. Nikamwita huyo baba alikuwa anapita, nikamwambia mzee, shikamoo marhaba. Samahani, hivi pale hakuna maandishi yoyote hapo? Akasema pamefungwa hapo bwana. Nikamwambia ndivyo unavyoona, yaani pameandikwa pamefungwa. Akasema kwani wewe huoni? Pamefungwa, wamehama. Yule mama akashika mdomo hivi. Nikamwambia vipi? Tuite na mwingine. Akaniambia ndio maana leo huu ni mwezi si wangapi, nafungua na kuwa mwenyewe tu. Najaribu kusimama hata mlangoni kukaribisha watu ni kama hawanioni. Mpaka natamani kufunga hili duka niondoke tu nikafanye mambo mengine nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi ndio vitu watu wanakutana navyo ukiwa huna Mungu. Ndugu yangu, haya maisha ya dunia hii, maisha haya na changamoto nyingi sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Tukaomba, tukaomba, nilivyomaliza kuomba nimeenda mimi kwa shughuli zangu huko sana, arudi. Wakati narudi, yule mama akaniona, akaniambia, wewe kijana njoo. Akaniambia ulivyotoka hapo penyewe naongea naye anauza, ananiambia ulivyotoka wateja walianza kuja kama wamefunguliwa, ni kama alikuwa amefungiwa mahali, umefunguliwa hivi. Sasa unaona kama hivi, anaongea na mimi huko anauza vitu, anaongea unaona kama hivi. Nikamwambia huyo ndio Mungu. Yule mama yuko mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na tena miongoni mwa watu ambao mnatakiwa kuwa na imani sana ni ninyi ambao mmetoka vijijini, kwenye mavijiji yenu huko kuna kule, kwa lengo la kuja kuweka mambo yenu sawa, kurudisha heshima majumbani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wewe ambaye una ndoto, unajua kwenye dunia kila mmoja ana ndoto eh? Yaani una ndoto, unatamani ndoto yako itimie. Kaa karibu na Mungu. Mungu ndio mpushi wa ndoto zetu. Kama uko mbali na Mungu, ndoto yako haiwezi kutimia kirahisi rahisi. Haleluya.
Amen.
Siku moja pale pale Sabasaba pale mtaani kwenu pale karibu na pale nimewahi kupelekwa polisi mimi. Nimehubiri, nimehubiri, nimehubiri. Mama mmoja anatukana kweli kweli, anatukana. Ndio kila unapohubiri mtu anaolopoka maneno ya ajabu ajabu, ukajua yule mtu ni mwema, anachukizwa tu na kile unachoongea. Kumbe yule mama alikuwa mchawi bwana, pale pale alikuwa anamsukule. Sasa ninahubiri, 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 nikaanza kuombea watu. Baada nimemaliza kuhubiri nikaanza kuomba. Wakati naomba, yule mama alikuwa amefunika ndoo kama leo unafunikaga ndoo na kalia. Alikuwa amefunika ndoo amekalia hivi. Sasa naomba kwa jina la Yesu naamuru nguvu za giza, mapepo, misukule, toka. Yesu toka. Ile ndoo likaburusha juu. Mbwa akatokea chini ya ndoo. Mbwa mkubwa anakimbia. Kipindi hicho madaradara yanaingia mle na paki. Mbwa alitokea kubwa linakimbia hivi. Watu mchawi, mchawi na msukule huyo mchawi. Mama akakimbilia polisi ya pale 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 Sabasaba.
Yes.
Na ushtaki na mchungaji ameniita mimi mchawi, naombeni mniitie je nionyeshe uchawi wangu. Sasa mimi sikuthubutu kusema mchawi. Akaja kijana pale wa mgambo, nimehubiri nimemaliza, akaniambia mtumishi bwana, wanakuita pale polisi. Nikaendelea, nimefanyaje? Nafika pale nimeacha huku, yani watu taharuki, watu wamesimama, kumbe ndio maana hatuuzi. Watu wachawi wanakuja na mamisukule yao humu. Fika pale nikaulizwa, eti umemuita, kuna mama mmoja amekuja hapa amesema umemuita mchawi. Kaambia sio mimi, twendeni mkaulize wale watu ambao walikuwa nawahubiria pale. Tumefika tu kabla hawajafia waulize, wakasikia kweli mama mchawi kabisa, watu taharuki wote wamesimama. Kaambia umesikia sasa, waulize, mimi nilitamka kwa kinywa changu ni mchawi. Waulize wanaosema mchawi, kwa nini wanamuita mchawi? Nimefanya nini katikati yao? Alipouliza eti kuna nini? Huyu mhubiri wakati anahubiri alipoanza kuomba, msukule alitoka kwenye makalio ya huyo mama. Jamaa mwenyewe alicheka, aliyenipeleka pale akasema, ah, kumbe ni hilo tu. Hebu twende turudishe ripoti. Tunarudisha pale, nikamkuta yule mama. Kaambia kumbe sasa wewe mama ni mchawi kweli. Mbona ile wote Sabasaba yote karibu amesema wewe msukule alitoka kwenye makalio yako. Alitokaje? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakabidi waniulize tena, sasa unataka tumfanyeje wewe mchungaji mtu? Kaambia muwekeni ndani masaa 3 ya adabu, siku nyingine asirukie rukie watu. Yakifika masaa 3 mtoeni aende zake. Kama ataendelea na uchawi wake atajua. Akiacha heri, Mungu atakuwa amemsaidia. Mimi nikaondoka. Yule mama aliondokaga Sabasaba mpaka leo sijai kumuona. Mpaka leo sijai kumuona. Kwa hiyo kwenye haya mapambano yako mambo mengi watu wanakutana nayo. Muda wetu umeisha. Bwana Yesu asifiwe sana.